Naam. Hii leo kwenye Vijimambo kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa tuangazie. Naam, tabia yenyewe ni ipi? Kuna watu ambao mara nyingi unapata kwamba mtu ni mwanaume mzima tu, umeoa, una mke, lakini unafika mahali unakosea wakwe zako heshima, especially yule ambaye anapenda kwenda kulewa, alafu akishakunywa karobo yake amelewa, anakuja hapa anakosea wakwe zake heshima. Kwa mfano, kuna kisa kimoja nilikujuza tu kwa kifupi kuhusiana na ndugu mmoja ambaye walitofautiana na mke wake. Baada ya kutofautiana, akaenda akateremsha moja mbili. Anasema moja mbili kwa sababu ya barabara, sijui nani alitoa wapi hiyo maneno wapi, shindwe. Anyway, akaenda baada ya kuchapa zake mbili hivi, akatoka akaenda kwa wakwe zake, akaanza kumsomea mama mkwe, anamwambia wewe, mbona hukufunza mtoto wako tabia nzuri? Sasa anaenda yeye ako na binti yake na mke wake kwa nyumba. Sasa anaanza kugombanisha mama, anamwambia huyu mama ndiye alikosa kumfunza binti yake tabia. La ajabu ni kwamba ukiangalia that same mother, huyo mama mmoja huyo ambaye unapigia kelele hakufunza watoto wake, kuna watu wengine wako na nidhamu nzuri sana, kuna wengine labda wamepotoka kama vile ambavyo nasema yule mmoja. Kwa hivyo je, utalaumu huyu mama kwamba alitunza wengine na akaacha huyu mmoja? Wakati mwingine tuwakosea wazazi wetu heshima. Ni laana mtu anatafuta ama, kwa sababu hao ni mzazi, mama mzazi ambaye amekulelea mke. Alafu ndio huyo anatokea huko bila aibu. Mama wewe nini mbaya hukufunza mtoto wako adabu wewe? Mama uko na kichwa poa wewe. Na kurudisha msichana wako kumfunza adabu. Sasa surely. Really? Okay. Sijui ushaipatana na mtu kama huyo. Nipate kujuza kwamba kama uko pale wewe ni mmoja wao, hiyo ni tabia chwara zaidi. Unaenda unamsomea mama kama nani? Na saa zingine hata unamsomea hivyo na hata mahari hujamaliza. Ai, hata kama ungekuwa umemaliza, does it give you a right kumsomea mama mkwe? Ni mzazi wako pia. Usijifiche useme ati umelewa. Ni mpango ulikuwa nao. Kwa hivyo hiyo ni tabia chwara, unless ni laana ambayo unatafuta tu inanukia nukia. Kwa hivyo kama una tabia kama hiyo, ashana nayo. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.